Taarifa ya habari kutoka UOI TV inasoma kwako nami Timothy Fimbo, na huu ni muhtasari wake. Wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa tawi la Makambako wametembelea tawi kuu la chuo hicho mjini Iringa. Wakati vita kati ya Urusi na Ukraine ikiendelea, nchi nyingi duniani ikiwemo Tanzania zimekumbwa na changamoto ya mfumuko wa bei za bidhaa. Na kimataifa, serikali ya Ukraine imetuma msafara mabasi kwenda katika mji uliozingirwa wa Mariupol. Kunako michezo, Wizara ya Michezo na Burudani ya Serikali ya Wanafunzi Chuo Kikuu cha Iringa imeanza maandalizi kwa ajili ya michuano ya vitivo. Habari kamili. Wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa tawi la Makambako wamefanya ziara ya kutembelea makao makuu ya chuo hicho kwa lengo la kujifunza mambo mbalimbali kutoka chuoni hapo. Ziara hiyo imefanyika mapema hii leo ambapo wanafunzi wamepata nafasi ya kutembelea maeneo mbalimbali yakiwemo ofisi za gazeti, kliniki ya saikolojia, studio za redio na television. Katika mahojiano na UOI TV, mkuu wa msafara huo mkufunzi Arafa Mlewa amesema kupitia ziara hiyo wanafunzi hao wamejifunza mambo mbalimbali hasa kwa vitendo na kuwajengea uzoefu wa kitaaluma.
Lengo la ziara hii ni kufanya study tour kwa ajili ya wanafunzi kuorient mazingira halisi ya chuo main campus, lakini pia kujuana na wenzao, lakini pia kupata elimu kwa vitendo na kuwajengea uzoefu katika elimu yao ambao wanaipata, ili watakapotoka hapa wakirudi katika vituo vyao mbalimbali vya majukumu yao, basi wasishindwe nini cha kuanza.
Kwa upande wa wanafunzi wameonyesha kufurahishwa na ziara hiyo huku wakipongeza ushirikiano mkubwa waliopata chuoni hapo. Aidha, wametoa mwito kwa wanafunzi wengine kudumisha ushirikiano wa kitaaluma baina yao ili kufikia malengo yao.
Kwa kweli nimevutiwa sana kufika main campus ya University of Iringa kwa sababu kuna mambo mengi ya kujifunza. Nimejifunza mengi sana hasa kwa habari ya vitendo. Tumeona kwa mfano tulivyokuja hapa kwenye kujifunza kwa habari ya radio na TV, unaona kabisa mwanafunzi anajifunza kitu halisia ili baadaye aje akifanye, na hii inamuongezea kujiamini na italeta matokeo mazuri sana baadaye.
Kiukweli ambacho labda nimejifunza hapa, ambacho nitakacho labda kukipeleka kule, ni na sisi pia kama wanafunzi wa campus ya Makambako 514 KJ, pia na sisi pia tunaweza tukawa pia na ushirikiano huo huo kwa ajili ya kuungana na wenzetu kufanya kitu ambacho kitakuwa ni alama kwa main campus ya hapa chuo cha Iringa.
Baadhi ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa wametoa maoni yao kuhusu uzoefu walioupata katika kipindi kirefu cha likizo, huku wakieleza matarajio yao kuhusu muhula mpya wa masomo ulioanza wiki hii.
Semista hii nimejipanga kwa mambo mengi, ikiwemo kuhakikisha kwamba najisomea. Cha pili pia nahakikisha kwamba nitakuwa naenda na muda kwenye mambo yangu yote. Cha tatu pia nimehakikisha kwamba nakuwa na watu sahihi ambao wataweza kunishawishi au kunishauri kwenda kwenye njia nzuri.
Kwa semista hii nimejipanga kuhudhuria library mara kwa mara, kusoma kwa bidii, kupitia kile ambacho nitakuwa nafundishwa baada ya session nitakuwa nakipitia mara kwa mara ili nisiweze kusahau na niweze kukumbuka kwa umakini zaidi.
Majina naitwa Yoram Alexa Ruiga, ni mwanafunzi wa Bachelor of Community Development. Kuhusu semester ya pili inayokuja, nimejipanga kwanza kabisa nimejipanga kusoma kwa bidii ili niweze kufunga magepu yale ambayo nilikosea nyuma semester iliyopita.
Tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutakuwa na Caroline Francis atakayetujuza zaidi habari za biashara na uchumi.
Tumerejea katika habari ya biashara na uchumi. Atakayetusomea siku ya leo ni Caroline Francis. Caroline, habari ya wewe?
Safi, mambo vipi?
Salama kwema.
Kwema.
Kunani leo katika mapishi katika masuala ya kiuchumi, tunapika nini nyumbani?
Leo tutakula ugali na chukuchuku. Na tuelekea sokoni kwenye habari za biashara na kiuchumi. Kule visiwani Zanzibar wanapaita markiti kwenye marashi ya karafuu. Wakati vita baina ya Urusi na Ukraini ikiendelea, nchi nyingi duniani ikiwemo Tanzania zimekumbwa na changamoto ya mfumuko wa bei za bidhaa mbalimbali ikiwemo vyakula na gesi. Mhadhiri mwandamizi wa uchumi Chuo Kikuu cha Iringa, Profesa Enoch Wikete ameeleza hatua zinazopaswa kuchukuliwa ili kujikwamua na adha inayoikabili taifa.
Tanzania inatakiwa iweke juhudi sana juu ya kujitosheleza hasa kwa yale mazao au kwa yale mambo ambayo inaweza kujitosheleza hasa upande wa kilimo. Hakuna sababu ya nchi kama Tanzania kununua ngano kutoka nje, na nchi yenye rutuba kubwa tu ambayo tunaweza kulima ngano na kujitosheleza. Hili liwe ni fundisho sasa kwamba vitu kama ngano tusingekuwa tunaagiza kutoka nje, tunaweza kununua. Tanzania inatakiwa iweke mkakati madhubuti wa kuweza sasa kutumia zaidi liquefied natural gas kwa magari, kwa sababu nayo nyingi. Tumejaribu kutafuta petroli kama tunayo mafuta ya petroli, hatujagundua mpaka sasa, lakini gesi nayo nyingi ambayo inaweza kutumika kuendesha magari. Tuanze kufocus sasa katika biashara kati ya nchi za Kiafrika na Kiafrika badala ya kutegemea nchi za nje. Lazima kufanyike research and development kwa bidii sana, investment kubwa, ili kuweza kuboresha teknolojia ya uzalishaji na teknolojia zote. Manake bado teknolojia tunazotumia ni duni sana, na hatujatilia mkazo sana kwenye research and development. Lipo tunazungumza tu kisiasa siasa, lakini ukweli ni kwamba bado haijatiliwa mkazo sana.
Na huu ndio mwisho wa habari za biashara na uchumi. Kwako Timos Fimbo.
Shukrani sana Caroline kwa habari za biashara na uchumi. Naam, tupate mapumziko mafupi, tukirejea toka na Pasco Kabea akituhabarisha zaidi habari za kimataifa.
Serikali ya Ukraine imetuma msafara wa mabasi kwenda katika mji uliozingirwa wa Mariupol kuondoa raia ambao bado wamekwama huko kufuatia tangazo la Urusi la usitishaji wa mapigano mjini humo. Hayo ni kwa mujibu wa Waziri Mkuu wa Ukraine Elena Vereshchuk.
Сьогодні вночі ми отримали повідомлення від міжнародного.
Usiku huu tumepokea ujumbe kutoka katika Kamati ya Taifa ya Msalaba Mwekundu.
Shirika la Urusi limethibitisha kuwa wapo tayari kufungua njia ya msaada kimataifa kwenda Mariupol. Tumetuma mabasi 45 kwenda njia ya kwenye mji huo. Tutafanya kila kitu kuhakikisha mabasi hayo yanafika Mariupol na kuwaondoa watu ambao hawakuweza kutoka huko.
Сьогодні вночі ми
Kwa mujibu wa maafisa wa Ukraine, zaidi ya watu 100,000 bado wapo katika mji huo ulioharibiwa vibaya wanakokabiliwa na uhaba mkubwa wa chakula, maji, dawa na mahitaji mengine. Wakati huo huo, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameendelea na utaratibu wake wa kuhutubia miji mikuu ya mataifa kwa njia ya televisheni.
Na sasa ni wasaa wa habari za michezo na burudani. Tuungane na Yasini Chaula atatuhabarisha zaidi.
Naam, asante Timothy Fimbo. Na sasa ni katika habari za michezo na burudani. Na katika michezo, Wizara ya Michezo na Burudani ya Chuo Kikuu cha Iringa iko katika maandalizi kabambe kwa ajili ya mtanange wa michuano ya Kitivo ambayo itatarajiwa kuanza kutimua vumbi mapema mwezi Mei. UoI TV Inside imezungumza na mhadhiri na mratibu wa michezo na burudani wa Chuo Kikuu cha Iringa, Wakili Renato Simgongo, amesema kuwa maandalizi kwa ajili ya michuano hiyo yameanza na wanatarajia baada ya muda mfupi taratibu zote zitakuwa tayari na michuano hiyo itatimua vumbi.
Kwa mantiki ya maandalizi yameshaanza. Kwa kuwa siku ya leo pia nilikuwa na kikao na viongozi wa serikali ya wanafunzi hasa upande wa michezo ambao walikuwa wamekuja kuniletea plani na kwamba ni jinsi gani ya kuboresha, wakijifunza kutokana yaliyotokea mwaka jana, kujaribu kufanya michuano yenyewe, tournaments zenyewe ziendelee kuwa za ushindani zaidi. Kwa so far tunasema ni sahihi sana na tuko tayari kwa ajili ya mashindano, isipokuwa tunasubiri kuweka vizuri ratiba na kuanza kuwaeleza wadau kwamba ni kwa jinsi gani wataweza kushiriki kwenye michezo.
Naam, na huyo alikuwa ni Yasini Chaula akitupasha zaidi katika habari za michezo na burudani. Sasa tupate msamiati wa leo.
Na mtazamaji wa UoI TV, kwa sasa tupo katika kipengele cha msamiati wa leo, na siku ya leo tumekuandalia msamiati unaosema kwamba kolo. Kolo maana yake ni mwanaume ambaye ni ndugu wa damu aghalabu wa mama. Basi tuungane na wanafunzi katika Kimbwetani leo, watatutungia sentensi kutokana na msamiati huu. Jamani, habari zenu? Shokali sana, tia uzito sana sana. Kama tunavyofahamu jamani, Baraza la Kiswahili Tanzania BAKITA limeweka utaratibu wa kuhakikisha Watanzania hususan wanavyuo tunahakikisha tunakifahamu Kiswahili kwa ufasaha zaidi, kwa ufanisi. Sasa kuna neno ambalo lipo hapa linasema kolo. Kwa watu wengi wamekuwa na mtazamo tofauti tofauti, lakini maana ya kolo, sasa kolo ni mwanaume ambaye ni ndugu wa damu aghalabu wa mama. Sasa ninachohitaji tuweze kwenda kushirikiana, mmoja wenu aweze kwenda kutunga sentence kutokana na hili neno kolo. Karibu dada.
Kolo wangu amebahatika kupata mtoto wa kiume.
Sauti.
Kolo wangu amebahatika kupata mtoto wa kiume.
Na huo ndio msamiati wetu wa leo ambao watu wengi zaidi hutumia tofauti, basi jifunze kupitia hilo neno. Na huu ndio mwisho wa habari kutoka hapa UoI TV. Usikose kujiunga nasi kila siku saa 12 jioni, lakini pia tufuatilie katika peji zetu za Instagram @UoITV, Facebook UoI TV pamoja na Telegram @UoITV. Asante, kwa heri. Mimi naitwa Timothy Fimbo.